Yuko rafiki yetu mmoja amekuwa hajipangi vizuri kidogo kwenye kuzungumza, na ukisikiliza hotuba ile unaweza ukaona kwamba wanaosemwa ni wabunge, hasa waliotoka Misri. Niseme kwamba wabunge hawa wamefanya walichoweza. Hakuna mahali popote wabunge wetu wamewalaumu wachezaji wetu wa timu ya taifa, hakuna mahali popote. Na wabunge hawa tuliposhuka uwanja wa ndege waliwaomba sana waandishi wa michezo ambao walikuwa pale wakiwa wengi kwamba iandikeni vizuri timu yetu ya taifa. Hakuna mahali. Tuwatie moyo wachezaji wetu. Ule ndio ulikuwa ujumbe kamili. Haya mengine yanayochukuliwa, liliulizwa swali, kwa kuwa tumeshiriki na tunategemea kushiriki huko mbele ya safari, tufanye nini kuimarisha michezo katika nchi yetu? Ndio yakatoka mawazo mengi kwamba tuwekeze zaidi katika michezo, tuanzishe academies, na academies nyingi zinaanzishwa na makampuni binafsi au klabu na kadhalika. Tuishauri Wizara ya Elimu ili michezo iwe ni sehemu ya mitaala muhimu ya nchi yetu. Tuhakikishe kwamba kuanzia kwenye kata, wilaya na nini, lishe kwa wachezaji wetu inakuwa nzuri. Tuhakikishe uongozi wa michezo unakuwa ni mzuri katika ngazi zote. Na tunaposema michezo, na maana michezo yote, riadha, boxing, football na kadhalika. Hizo ndizo kwa comment za waheshimiwa wabunge katika namna gani tujipange zaidi kwa mbele ya safari, sio kuisema timu yetu hata mara moja. Kwa hiyo ningeomba Watanzania waelewe hivyo na tuendelee kuwa tunasamehe, ndugu zangu. Njia hiyo itatusaidia kufika mapema zaidi.
Ni kengele inapigwa ili kuweza tumsikilize.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 68(7) kuhusu jambo ambalo limetokea bungeni mapema, ambao naomba nipate ufafanuzi wako. Muda mfupi uliopita umeelezea jambo ambalo limetokea nje ya bunge, ambapo mmoja wa viongozi wa serikali mbele ya kiongozi mkuu wa nchi amewabagaza wabunge ikiwemo wewe mwenyewe. Lakini maelezo ambayo umeyatoa, umetoa maelezo kana kwamba sio mkuu wa mhimili. Umetoa maelezo kana kwamba unajitetea mbele ya kiongozi huyo, kitu ambacho nadhani, Mheshimiwa Spika, tunapaswa tupate mwongozo wako, kwa sababu kwa maelezo ambayo umeyatoa atatokea mwingine atawasema wabunge kwa lolote na tutakuwa na chochote cha kufanya. Na Mheshimiwa, tunakufahamu kwamba wewe ni mtu ambaye hauruhusu mhimili huu wa bunge kuchezewa, kutomaswa tomaswa, kudharauliwa. Ni nini kimekupata leo unaongea kana kwamba lile lililoongea ni jambo dogo, unasamehe kabla hujachukua hatua yoyote? Mheshimiwa, tunaomba usimame kulinda hadhi ya bunge, kwamba wabunge hawajawasema wachezaji, wabunge wanaunga mkono wachezaji, na utoe maelekezo kama mhimili wa bunge, kama mkuu wa mhimili, na sio kama mtu ambaye unajitetea mbele ya viongozi wadogo wa serikali ambao wanaona sasa ni hali ya kawaida kulitomasa tomasa na kulidharau bunge.
Ningeomba waheshimiwa wabunge tusilikuze sana jambo hili kabisa. Ndio maana nikamalizia nilivyomalizia. Kama wabunge wangekuwa na mawazo ya kwamba timu ya wachezaji wetu wana matatizo, hivi wangeondoka wabunge 30 kesho kwenda kwa ajili ya timu yetu hiyo hiyo, ingewezekana wapi jambo kama hili? Halingewezekana. Haya ni mawazo ya mtu mmoja ambaye kidogo ndio hivyo, na sisi tukateleza tukajikuta na sisi tumekwenda kushoto kidogo. Ni bahati mbaya sana, niseme maoni yangu na kama spika, ni bahati mbaya sana kwamba tuna viongozi wa serikali Wanadiriki kumdanganya rais hadharani. Kiongozi wa serikali unapoongea mbele ya rais, jipange, ongea ukweli mtupu wa Mwenyezi Mungu unaojua. Usisingizie mtu, usimuonee mtu. Hatufanyi hivyo. Lakini sasa bahati mbaya ndo hiyo. Na sisi hatusemi kila kitu. Natamani ningefunguka kidogo kuhusu, lakini
Funguka!
inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Huyu inatosha jamani. Nasema wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi. Na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo things is above every, si vizuri namna hiyo. Unawasingizia wabunge wamekosa nini? Actually, kama kuna mtu ana deni la kufanya kidogo kuhusu hao wachezaji, nasema sitaki kusema ni yeye. Kama kuna mtu akitaka niseme kwa nini ni yeye, lakini kwa leo inatosha, inatosha hapa tulipofika.
Apeleke milioni 10.